Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Leo insha Allah tunakusudia kukamilisha maudhui ya qadari. Darsa yetu ya leo katika aqida ni takmila ya masala ya qadari, ambapo ilikuwa tumesimamia katika kipengele cha mwisho kwamba je, ni sahihi mtu kufanya maasiya alafu hoja yake ikawa ni qadari, kwamba unajua Allah amekadiria kila kitu na Allah ametuumba sisi na matendo yetu, kwa hiyo ninachokifanya ndivyo Allah alivyonikadiria. Je, ni sahihi kuitumia qadari kama hujja katika kuacha maamrisho na ukayaacha makatazo? Naqulu musta'inina billah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala naj'alu, tulisimamia katika kipengele hicho. Matini hiyo inasema wala naj'alu qadaa Allahi wa qadarihi hujjatan lana fi tarki awamirihi. Wala naj'alu qadaa Allahi wa qadarihi hujjatan lana fi tarki awamirihi wajtinabi nawahihi, bal yajibu an nu'mina wa na'lama anna lillahi alayna alhujja, bal yajibu an nu'mina wa na'lama anna lillahi alayna alhujjata biinzali alkutubi wa bi'thati ar-rusuli. Qala Allah ta'ala lialla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Wa na'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala ma amara wa naha illa al-mustati'a. Wa na'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala ma amara wa naha illa al-mustati'a lilfi'li wat-tarki, wa annahu lam yujbir ahadan ala ma'siyatin, wa annahu lam yujbir ahadan ala ma'siyatin wala idtarrahu ila tarki ta'atin, wala idtarrahu ila tarki ta'atin. Qala Allah ta'ala la yukallifu Allahu nafsan, wa qala Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum, wa qala ta'ala al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma al-yawm. Fadalla ala anna lil'abdi fi'lan wa kasba, fadalla ala anna lil'abdi fi'lan wa kasba yujza ala husnihi bithawabi wa ala sayyi'ihi bil'iqabi, wa huwa waqi'un biqada'i llahi wa qadarihi. Hii ndiyo fakra ya mwisho katika masala ya qadari. Tunarudi pale tulipoanza. Masala haya tunayoanza nayo ni masala makubwa katika masala yanayofungamana na qadari. Pale aliposema muallifu rahimahullahu ta'ala kwamba wala naj'alu qadaa Allahi wa qadarihi, na wala hatujali au haifai kujalia qadaa Allahi, maamuzi ya Allah, wa qadarihi, na makadirio ya Allah, hatuyajalii nini hujjatan lana, kwamba ni hujja yetu.
Fi tarki awamirihi, katika kuacha maamrisho yake. Narudia tena, na wala haifai sisi tukajaalia maamuzi ya Allah na kadari ya Allah tukaijalia kwamba ni hoja yetu, manake ni ya kututetea. Hatuwezi kuijalia ni msingi na ni hoja ya kusimamia fi tarki awamirihi, katika kuacha maamrisho yake. Na hapa ndipo tulikuwa tunasema, je, inafaa kuiegemea kadari kama hoja alafu tukaacha kufanya maamrisho? Mfano, mtu anaacha swala, anaacha mambo ya wajibu. Ukimwambia kwa nini ufanye, unajua kadari tu bwana, Allah ndio amenikadiria hivyo. Na akakwambia si tunaamini kwamba mtu hafanyi jambo isipokuwa Allah amekadiria, kwa hiyo na mimi kuacha kwangu swala ndivyo Allah alivyonikadiria. Ni makosa haya. Wala naj'alu qadaa Allahi wa qadarihi, na wala hatujaalii maamuzi ya Allah na kadari za Allah hujjatan lana, kwamba ndiyo hoja yetu sisi ya msingi, fi tarki awamirihi, katika kuyaacha maamrisho yake Allah, wajtinabi nawahihi, na ikawa ni hoja yetu sisi tukaacha kuyaepuka makatazo yake, haifai. Bal isipokuwa yajibu an nu'mina, ni wajibu kwetu sisi tuamini, wa na'lama, na tujue ilmu ya yaqini kabisa, tuamini na tujue anna lillahi alaina alhujja, kwamba Allah anayo hoja dhidi yetu. Allah ana hoja kwetu sisi. Sisi hatuna hoja kwa Allah kwa kuyaacha maamrisho na tukafanya makatazo alafu tukafanya kadari kwamba ndiyo hoja, bali kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ana hujja kwetu. Hujja ya Allah ni ipi? Biinzalil kutubi wa bi'thati rusul, kwa kuwa aliteremsha vitabu na akawatuma mitume, tayari Allah yeye kasimamisha hoja kwetu sisi. Bali yajibu an nu'mina wa na'lama, bali ni wajibu kwetu sisi tuamini na tujue anna lillahi alaina alhujja, kwamba Allah ana hoja kwetu sisi biinzali alkutubi, kwa kuteremsha vitabu, wa bi'thati rusul, na kuwatuma mitume. Tunarudi ufafanuzi zaidi katika kipengele hicho. Tusijalie kadari kuwa ni hujja ya kuacha maamrisho na kufanya makatazo. Asema fa idha waqa min al-insani ma'siya, ikitokea mwanadamu mtu akafanya maasi, akafanya madhambi au akafanya jambo ambalo ni makosa, fa innahu la yatubu ila Allah, akawa mtu huyu hakutubia pale alipofanya makosa, hakutubia, wala ya'tarifu bidhambihi, na akawa hakukubali kosa lake kwamba amefanya kosa, bali akasema hadha qada'ullahi wa qadar, akaitegemea hujja kwamba haya ni maamuzi ya Allah na ni qadari Allah amependa. Hadha la yajuz, jambo hili sio sawa sawa, bali ni wajibu wa mu'min pale inapokuwa amefanya kosa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wajibu wake. Asijalie qadar kuwa ni hujja katika kufanya maasi. Wa inma yahtaju bihi ala almasaib allati la ikhtiyara lilinsani fiha. Ni wakati gani? Sikiliza kipengele hiki muhimu. Ni wakati gani mwanadamu mu'min anaruhusiwa kuitumia kadari kama hujja? Au ni wakati gani ambapo sisi tutaiegemea kadari kwamba hii ni kadari? Sio katika maasi. Kadari tunaiegemea katika masaib, katika misiba, katika matatizo yanayomsibu mtu, kwa sababu matatizo na misiba mwanadamu hana khiari katika hilo, ndivyo sivyo? Matatizo yanakuja, wewe huna utashi katika matatizo. Nani anapenda matatizo? Hakuna. Lakini yanakuja kwa sababu ni sehemu ya maisha, Allah ametuumbia hivyo.
Kweli hapa inafaa ukasema hii ni kadari. Lakini katika maasi wewe una utashi ndani yake, ndio maana ukitaka unafanya, ukitaka unaizuia nafsi. Sasa ni wakati gani tunaweza tukasema hii ni kadari? Ni wakati gani tunaweza tukahitaji kwa kadari? Fil masaib allati la ikhtiyara lilinsani fiha, katika masaib ambayo mtu hana utashi katika hilo, yanakuja yanakuja tu. Hapa ndipo inafaa kuitumia kadari kama hujja. Fayansibuha ila alqada'i walqadar hatta yasbira alaiha. Kwa hiyo hapa katika matatizo ndipo unaamini kwamba hii ni qada ya Allah, ni maamuzi ya Allah na ni kadari ya Allah. Wajibu wako wakati huo ni kusubiri, kuihusia nafsi yako iwe na subira katika mtihani ambao Allah kaukadiria. Lakini almaasi, lakini maasi, kwa sababu tukiyatazama maasi kama maasi, lahu fiha ikhtiyarun, mwanadamu ana utashi, walahu fiha qudratun wa mashia, ana uwezo wa kufanya na utashi upo na anatenda kwa maamuzi yake. Ndio maana maasi mengine yanahitaji upange appointment, yanahitaji utenge na budget, yanahitaji uchague na pahala, ndivyo sivyo? Hii ni ijibari, unalazimishwa katika haya? La, mnapanga, mnakubaliana na muda, mnakubaliana na mahala, na yani kuna utaratibu ambao unauendea wewe, sio unapelekwa. La. Lakini msiba, kuna mtu anapanga utakuja lini, time gani, kwa hiyo akajiandaa. La, msiba unakuja bila utashi, matatizo yanakuja, wewe hauna khiari. Hii ni kadari. Kwa hiyo inafaa kuitumia kadari kama ni hujja katika masaib, na haifai kuitumia kadari kama ni hujja katika maasi. Kimeeleweka vizuri kipengele hicho? Chukua mfano huu, manake sisi ni wanadamu na kadari siku zote tunasema huwa watu inawatatiza, haieleweki. Mimi nadhani tutapiga mifano miwili ambayo inaweza ikatusaidia kuelewa kama mtu atataka kuelewa. Sisi ni wanadamu, wana wa Adam, si ndio? Baba yetu Adam alifanya makosa. Allah alipomuumba alimweka peponi, akampa mtihani wa if'al la taf'al. Na mtihani huo huo ndio tulionao sisi tulipoletwa duniani, tumepewa mambo mawili, if'al la taf'al, fanya hiki, hiki usifanye. Si ndio maisha yetu yalivyo? Tumepewa mtihani wa maamrisho na makatazo, hiki fanya, hiki usifanye. Na ndio mtihani huo huo aliopewa baba yetu Adam. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata wa la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Hii ni nahi, la tafal, la taqraba hadhihi shajara, msikurubie mti huu. Hii ni kwamba la tafal. Lakini if'al, tukamwambia fakula minha haithu shi'tuma ragadan, kuleni fanyeni mtakavyo, lakini hapa msikurubie. Baba yetu Adam alipokosea na akatambua kwamba amekosea, ingelikuwa kadari ni hujja ya kufanya maasi, hoja hii angeisema baba yetu Adam mwanzo kabisa. Alipoulizwa, alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin, hakusema ya rabbi qada'un wa qadar. Alisema hivyo? La. Alijua kwamba amekosea na makosa akayanasibisha katika nafsi yake, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo chukua mfano huu uwe ni msingi wa kuelewa kwamba qadari sio hujja ya kufanya maasi. Kama ingelikuwa ni hujja kweli, alikadiriwa Adam ataingia peponi na Ibilisi atamshawishi na ushawishi wake ataufanyia kazi, si kadari? Wakati alipoulizwa mbona umefanya kile nilichokuzuia usifanye, angesema ya Rabbi, ndivyo ulivyotaka, kwa sababu huyu ndio kaniamrisha na mimi wewe ulitaka qadaan wa qadaran, ulikwisha andika kwamba mimi nitafanya, ndio maana nimefanya. Ingelifaa aseme hivyo.
Au sisi tumejua zaidi yake? Kalla wallah. Si tumeelewa hapo? Kwa hiyo alisema kama ilivyokuja katika surati al-A'raf aya 23, alisema Rabbana dhalamna anfusana, Bwana wetu, hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu. Manake tumefanya makosa. Makosa akayanasibisha kwa nafsi yake. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, kama hukutusamehe na kutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, bila shaka tutakuwa katika watu waliokhasirika. Lakini katika aya nyingine katika Bakara 37 akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fatalaqa adamu min rabbih kalimatin, akapokea Adam kutoka kwa Mola wake maneno ya tauba. Baada ya kukosea, hajui namna gani atubia, anakiri kweli kakosea, lakini nifanyeje sasa? Allah akamfundisha maneno ya tauba, akatubia. Fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin, akapokea Adam kutoka kwa Mola wake maneno ya tauba kama wanavyosema mufassirun. Fataba alayhi, akayasema maneno yale ya kuomba msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Innahu huwa tawwabur rahim. Kwa hiyo al-abawani lam yaqula ya rabbana hadha qada'uka wa qadaruk, ya rabbi hii ni utashi wako na ni qadari ya rabbi umepanga ndio maana tumefanya. Hawakusema hivyo, bali walisema dhalamna anfusana. Kwa hiyo hujja ya kwanza hii ambayo ni hujja wazi kwamba haiwi qadari ni hoja ya mtu katika kufanya maasi. Kadhalika tunayo mifano mingine kwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wako wengi yalipatikana kwao makosa, lakini hawakuegemea kadari, walirudi katika nafsi zao. Nabiyullahi Musa alipofanya makosa pasina kukusudia, katika kadhia ambayo mnaifahamu, ilipokuwa amempiga mtu katika kuamua ugomvi, ikawa ni sababu ya kifo chake, hakusema hii ni qada'un wa qadar, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli faghfara lah, ewe Allah mimi nimedhulumu nafsi yangu. Kosa alilinasibisha na nafsi yake, hakusema hii ni qadari yako Allah umehukumu hivi. Kwa hiyo lau ingelikuwa qadari ni hujja katika kufanya maasi, tungelikuta al-anbiya warusul alayhimus salatu wassalam wametutangulia katika kuisema hujja hii. Idhan falmuslimu la yunsibu dhunubahu wa ma'asihi ila alqada'i walqadar, Muislam haitakikani maasi yake na madhambi yake na makosa yake akayanasibisha kwenye kadari, la, inatakiwa ayanasibishe katika nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu lahu fiha ikhtiyarun, ana utashi katika hilo. Allah ametuumba akatupa utashi, akatupa maamuzi. Na wallahi kila mmoja miongoni mwetu anafahamu tofauti ya mambo anayoyafanya kwa kutaka na mambo ambayo yanatendeka bila kutaka yeye. Tunafahamu. Kuna mifano anaipiga wanawachuoni kwamba kuna mambo katika jumla ya mambo ambayo anayafanya mtu pasina kutaka. Kwa mfano, mtu ambaye ni mgonjwa, acha kuwa mgonjwa, bali kuna wakati baadhi yetu nafikiri mimi hata inawezekana baadhi yetu nyinyi yameshamtokea. Unaweza ukakaa ukawa umekaa ukaona kiungo kinatikisika tu, kinacheza hivi. Unaweza kuzuia ile? Huwezi. Hiki ni kitu kimetokea sio kwa kutaka kwako, na wala hauna uwezo wa kutahakam katika hilo, lakini kuna mambo mwenyewe unataka kufanya na unafanya. Sasa akasema wana'lamu anna lillahi alaina alhujja, na tunafahamu kwamba Allah kwetu sisi anayo hujja. Hujja alionayo Allah subhanahu wa ta'ala biinzalil kutubi, kwa kule kututeremshia vitabu.
Alipoteremsha vitabu, wa bi'thatir rusul, na akawatuma mitume. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema rusulan, ukirudi katika surati Nisa kuanzia aya ya 163 mpaka aya ya 165, Allah jalla wa ala anasema inna auhaina ilaik, hakika sisi tumekufunulia wewe Muhammad, kama auhaina ila Nuhin, kama vile tulivyomfunulia Nabiullahi Nuh, wan nabiyina min ba'dihi, na kama vile tulivyowafunulia au tulivyowapa wahai manabii baada ya Nuhu. Wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dauda zabura. Allah akaorodhesha mitume hao. Kisha akasema wa rusulan, na wako mitume ambao qad qasasnahum alayka, tumekusimulia habari zao. Wa rusulan, na kuna mitume wengine lam naqsusuhum alayka, hatukukueleza habari zao ewe Muhammad. Wa kallama Allahu Musa taklima, na Allah alimsemesha Nabiyullahi Musa. Kisha akasema rusulan, hao ni mitume tuliokutajia na ambao hatujakutajia. Rusulan, hao ni mitume mubashirin, tumewatuma wakija na habari njema, habari za bishara kwa wale watakaofanya mazuri, wanawabashiria mazuri yatakayowakuta. Wa mundhirin, lakini kazi yao nyingine hawa mitume ni kuonya wale watakaokwenda kinyume na maamrisho, wanawaonya na hatari iliyoko mbele yao. Kwa nini? Hapa ndio mahalu shahid, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili watu wasije wakawa na hujja mbele ya Allah siku ya Kiyama. Hujja gani? Maja ana min bashirin wala nadhir. Ya Allah, unatuadhibu, unatuonea, hawakuja waonyaji wa kutuambia. Na ndiyo maana Allah ameeleza katika surati Al-Mulk, wakati watu watakapoingizwa peponi, malaika afwan motoni, malaika wa motoni watawauliza alam yaatikum nadhir, jamani, kwani hawakujieni waonyaji? Mbona mnakuja tu motoni kwa wingi nini? Alam yaatikum nadhir, waonyaji hawakuja? Hawatosema walikuja lakini qadar. La, aya inasemaje? Qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna, waonyaji walikuja lakini sisi tulikadhibisha. Sio unajua basi tu kadari ya Mungu kaamua kutuleta huku basi, la, si tunaelewa. Kwa hiyo kadari sio hujja ya mtu kuitegemea katika kuacha maamrisho au akayaendea makatazo ya Allah akategemea kwamba hivi ndivyo nilivyokadiriwa. Kwa hiyo lau ingelikuwa kadari ni hujja katika maasi, isingeli katika hujja hii kwa kutumwa mitume, lakini Allah tumeona anasema li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, tumewaleta mitume tukateremsha vitabu ili watu siku ya kiyama wasipate hoja. Sasa ingelikuwa kuletwa na mitume na vitabu kuteremshwa haitoshi kwa sababu kuna kadari, isinge katika hiyo hujja kwa kuja mitume. Mitume wangekuja na vitabu vingekuja na hoja ikabaki pale pale kwamba ni kadari. Nafikiri imeeleweka vizuri. Anzala Allahu alkutuba wa arsala ar-rusula, Allah ameteremsha vitabu na kuwatuma mitume lilibad, kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili lengo lake nini? Liyubayinu lilibadi, ili hawa mitume na hivi vitabu wawabainishie waja wa Allah at-ta'ata minal ma'asiya, kwamba hii ndiyo taa, haya ndiyo maasi, wal kufra minal iman, wawatofautishie watu kwamba hii ni kufuru, hii ndiyo iman, hii ni khairi, hii ni shari. Kila kitu kimebainishwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimekuacheni katika hoja za wazi, khairi nimeibainisha, shari nimekubainishieni. Taraktukum ala albayda, nimekuacheni katika mambo yako wazi kabisa.
Hatoacha njia hii ya haki isipokuwa aliyechagua mwenyewe kupotea. Kwa maana hujja sio nini, qadari sio hujja. Kwa hiyo Allah Jalla waala ndio akasema wama kunna muadhibin hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu kama ilivyokuja katika surati al-Isra aya 15, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwapelekee ujumbe. Ujumbe ukija tukabainishiwa, tukakaidi, sasa hapo adhabu za Allah zinakuja. Katika surati al-A'raf aya ya 6 Allah anasema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza wale waliopelekewa mitume, wala nas'alanna al-mursalin, na mitume nao tutawauliza, mlifikisha? Ndiyo tulifikisha. Jamani, nyinyi mlifikishiwa? Watasema hapana, hatukufikishiwa. Maja ana min bashirin wala nadhir. Utaitwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Imekuja katika sunna kwamba mitume wataulizwa, mlifikisha? Ya Rabbi, tulifikisha. Wataulizwa nyumati zao, mlifikishiwa? Hakuja mtume wala hatukufikishiwa. Alafu anaulizwa mtume hali ya kuwa Allah anajua, lakini mimbabil iqamati al-adl, nyinyi mlifikishiwa, hatukufikishiwa. Bwana wewe watu wako wanasema hukufikisha, nani akutolee ushahidi? Muhammad na ummati wake. Kwa sababu sisi ni nyumati, ni umma wa mwisho katika nyumati zilizotangulia. Tumejuaje habari zao? Kitabu kinaeleza kwamba nyumati zilizopita mitume wamekuja. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma isipokuwa umejiwa na uongozo na muonyaji. Rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja. Na ndio maana katika surati Al-Maida 109 Allah anasema yauma yajma'u Allahu ar-rusula, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya mitume wote, alafu awaulize, fayaqul, aseme madha ujibitum, yale niliyokutumeni mliitikiwa vipi, yalipokewa vipi, vipi ilikuwa istijaba ya nyumati zenu kwa yale niliyokutumeni? Qalu la ilma lana, watasema ya Allah, sisi hatujui, sisi tulifikisha khalas. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe Allah ndiye mjuzi wa ghaib, unafahamu. Kwa hiyo maelezo ni mengi, lakini wakati sio rafiki sana. Wana'lamu, na tunajua, anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah aliyetakasika na akatukuka, ma amara wa naha, hajaamrisha wala kukataza, illa almustati'a lilfi'li watarki, isipokuwa amemwamrisha mtu ambaye ana uwezo wa kufanya na kuacha. Kile tulichoamrishwa Allah anajua tunaweza, na lile alilotukataza Allah anajua uwezo wa kukatazika tunao. Lianna Allah tabaraka wa taala la ya'muru illa bilmustata'. Ndio kuna kaida, kuna maneno ya kilugha wanasema idha aradta an tutaa famur bil mustata', ukitaka kutiiwa amrisha jambo ambalo linawezekanika. Ukitaka watu wakutii usiwaamrishe mambo ambayo ni muhali. Kwa hiyo Allah maamrisho yake ametuamrisha yale ambayo anajua tunaweza kuyatekeleza, na yale aliyotukataza anajua kabisa kwamba tunaweza kukatazika. Kwa hiyo ndio maana mwanadamu ana uwezo katika nafsi yake wa kufanya au kutofanya, na pia mwanadamu anajua kheri na shari, zuri na baya tunajua, na hata mabaya. Alafu angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika rehma zake katika kutuumba, ndani ya maumbile yetu ametuwekea kitu kama insaha ta'bir, kama speed governor hivi. Unapotaka kuyaendea madhambi, kuna kengele inapiga kwenye akili yako kwamba hii sio sawa, ndivyo sivyo? Yaani unajua kabisa kwamba haya ni makosa, alafu baadaye unajikaza kaza tu hivyo unayaendea, lakini ile an-nafsu lawama baadaye inakuja, lakini umekosea, na unaona kabisa kwamba mimi nimekosea, Na ndiyo maana kwa mtu ambaye ana chembe ya iman, baada ya maasi anakuwa na wakati mgumu sana. Yaani unajilaumu, huna raha, huna amani kama imani ipo. Kwa nini? Kwa sababu asili ya mabaya, nafsi imeumbwa inajua kwamba hili ni baya. Kwa hiyo katika fitra, katika maumbile yetu Allah ametuwekea vitu hivyo. Na ukifanya zuri pia, subhanallah, yani unahisi una raha. We itazame siku ambayo umeamka vizuri, ukaswali salatul fajri kwa jamaa, ukakaa ukafanya adhkari, pengine ukasoma na Qur'an, ukafanya mambo mengine ya kheri, labda umetoa sadaka au umeamrisha mema, umekataza mabaya, siku yako inakuwa nzuri, ndivyo sivyo? Yani we mwenyewe kabisa unahisi kwamba mashallah, siku yangu ya leo imepita vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu unajua mazuri na mabaya unajua. Alafu angalia tusivyokuwa waadilifu. Huyu mwenye kuitumia kadari kama huja katika maasi, akifanya mazuri hasemi ni kadari. Nimejitahidi mimi, nimefanya kadha, nimefanya kadha, usemi kwa kadari tu imetokea hii. Ndivyo sivyo? Mbona kwa upande wa maasi tu? Au nakosea jamani? Si ndivyo inavyokuwa? Yaani mwanadamu akifanya mazuri, kheri ananasibisha kwa nafsi yake, mabaya anamnasibishia Allah. Sio uadilifu. Kama unaamini kwamba hauna utashi, hata kuswali, kufunga, kutoa sadaka, jione kwamba hujafanya chochote, wewe huna maamuzi katika hilo, wala hauna mchango wowote, hauna ulichokifanya cha maana, mbona hauoni hivyo? Lakini katika maasi ndio unaitumia hujja kama kadari, kadari kama hujja. Kuna mfano mmoja wanaupiga wanawazuoni katika masala ya aqida, wanasema katika kuonyesha kwamba mwanadamu ana utashi, asema lau kama mtu anasafiri, amefika sehemu ambayo hajui anakokwenda, amefika kuna njia panda, hii inakwenda huku na hii inakwenda huku, lakini anaendelea na safari yake. Akaambiwa, pengine akamuona mtu anauliza, bana mimi bana naenda Magu, njia ya Magu iko wapi? Anambia bana, hizi njia zote utafika Magu, lakini njia hii hapa ni fupi, ila kuna hatari fulani, sehemu fulani kuna kuwaga na wanyama wakali, wakati mwingine kuna wanyang'anyi. Hii hapa ukipita pia utafika Magu, lakini ni ndefu sana. Hapa unaweza ukatumia masaa mawili, lakini hii unaweza ukatumia takriban masaa 5. Unachagua ipi? Unasema bora nichelewe lakini salama. Kwa nini upiti hapo ukasema kama kadari ipo ipo tu? Kwa nini unapita ile njia ya mbali ili uende salama? Mfano umeeleweka. Chukua mfano mwingine. Sisi wote ndiyo tunaamini kadari, na tunaamini Allah ametuumba sisi na matendo yetu, na tunaamini riziki zetu zimepangwa, na kwamba nafsi haifi mpaka riziki yake ifanyeje, imalizike. Mbona tunakuona unaamka asubuhi, unafanya sababu, unafungua duka lako, unawaita na wateja, unatengeneza sababu za vivutio ili biashara zako ziende, ndivyo sivyo? Kwa nini usikae ukasubiri tu kama riziki ipo ipo tu? Mbona kwenye kheri, kwenye ibada ndio unasema kadari bana? Kwa nini kwenye mambo yenye maslahi na wewe la tahtaju bil qadar, lakini kwenye haya maamrisho ndio unasema hivi ndivyo Mungu alivyonipangia bwana, kadari bwana. Allah amekadiria kheri na amekadiria shari, lakini pia hata riziki kaikadiria, ikaa uisubiri ije. Unasema la la la, itakujaje sasa? Pia katika mambo ya kheri jipinde, fanya sababu, alafu mtawakali Allah jalla waala. Kwa hiyo wana'lam anna Allah subhanahu wa ta'ala ma amara wa naha illa almustati'a, Allah hajaamrisha wala kukataza isipokuwa amemwamrisha mwenye uwezo, lilfi'li watarki, uwezo wa kufanya na uwezo wa kuacha. Wa annahu lam yujbir ahadan ala ma'siya, na tunaamini kwamba Allah hajamuamrisha yoyote wala kumtenza nguvu mtu yoyote katika maasiya. Wala dharrahu ila tarki ta'a, na Allah hajamlazimisha au kumtenza nguvu yoyote katika kuacha taa. Na ndiyo maana Allah katika huruma yake wale wanaokuwa wana sababu za kimapungufu Allah amewasamehe. Ndio maana tunakuta kifikihi Rufi'a alqalamu an thalathi, watu wa namna tatu wamesamehewa, hawaandikiwi la khairan wala shar. Almajnun was-sabi wan-naim. Almajnun, mwenda wazimu, marfu anhu alqalam, haandikiwi dhambi, hata akifanya lolote haandikiwi dhambi. As-sabiyu hatta yablugh, mtoto mdogo mpaka akifikia umri wa kubaligh kasamehewa kwa sababu tasarufati zote atakazofanya. Kadhalika an-naimu hatta yastayqidh, mtu aliyelala mpaka akiamka, yale anayoyafanya ndotoni, usingizini hayazingatiwi. Hii ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa yale ambayo ina uwezo nayo, na yale yanayotoka nje ya uwezo wake, fa innaha la tuakhadhu alayhi, nafsi ya mwanadamu haihukumiwi wala kuadhibiwa katika mambo kama hayo. Waqala ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah jalla wa ala kwa kadiri ya uwezo wenu. Kwa hiyo na lile ambalo mtu hana uwezo nalo hatoulizwa, hatolazimishwa. Akiliacha mtu jambo kwa sababu hana uwezo nalo, fa innahu ghairu mas'ulin an tarkihi, hatoulizwa kwa nini aliliacha, kwa sababu Allah anajua kwamba haliwezi jambo hilo. Lakini akiliacha hali ya kuwa anaweza, hapa ndipo atakapokuja kuulizwa. Waqala ta'ala, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Allah anasema siku ya kiyama, atasema leo hii kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyachuma. Hakusema kwa yale iliyochumishwa, kwamba yeye hakufanya amefanyishwa, la, kafanya mwenyewe. La dhulma al-yawm, siku ya leo hakuna kudhulumiwa. Fadalla, aya hizi na nyingine nyingi katika Qur'ani zikatujulisha ala anna lil'abdi fi'lan wa kasba, kwamba mwanadamu anatenda, anao utendaji yeye kama yeye, na anachuma mambo yake yeye kama yeye. Yujza ala husnihi bithawab, yale aliyoyachuma mwenyewe kama yatakuwa ni mazuri atalipwa thawabu, wa ala sayyi'ihi, na yale yaliyokuwa mabaya katika chumo lake vile vile bil iqabi, atalipwa kwa adhabu. Wa huwa waqi'un biqada'i llahi wa qadarihi, na yote yamepatikana kwa maamuzi ya Allah na utashi wa Allah. Sasa hapana shaka kwamba aya hizi na nyingi nyingine zinajulisha kwamba mwanadamu atalipwa kwa sababu ya juhudi zake, na huu ndio uadilifu. Uadilifu maana yake ni kuweka kila kitu pahala pake panapostahiki. Kwa hiyo na katika uadilifu ni kumwadhibu aliyekosea na kumpa thawabu aliyefanya vizuri. Huu ndio uadilifu, ama kinyume chake ni dhulma. Ndio Allah Jalla wa Ala akasema katika surati Sad, afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Lakini vile vile katika maeneo mengine Allah akasema, am naj'alil ladhina amanu wa amilus salihat, am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati, au tuwajalie walioamini na wakatenda yaliyokuwa mema, kalmufsidina fil ard, kwamba tuwajalie kama waliofanya ufisadi duniani. Haiwezekani. Am naj'alul muttaqina kalfujjar, au tuwalipe au tuwajalie waliomcha Allah wawe sawasawa na waovu? La, huo sio uadilifu. Kwa hiyo haya masala ya qadar, wanachuoni wameeleza mengi. Huu ni mukhtasari katika mengi, lakini kuna kawaidi ambazo tumezieleza. Kama utazishika vizuri unaweza ukawa umepata ufahamu kiasi chake katika masala haya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.